Aliyekuwa gavana gatuzi la Isiolo Godana Doyo ameelezea umuhimu wa kila kiongozi kutekeleza jukumu lake na kuzuia marumbano isiyo na maana kwa wakazi wa gatuzi hili.
Sisi tulikuwa wanasiasa pale, na wanasiasa kazi yao ni kujenga kaunti yao. Ni msingi na ni haki ya kila kiongozi ya kuweza kusaidia kaunti yake. Umechaguliwa kwa sababu umepewa kazi ya kuweza kuunga mkono viongozi wengine muendeshe kaunti yenu. If you want to build this county of Isiolo, do your best. Kama uko na ujuzi, ingia kila mahali, ingia kila ofisi na utafutie, kwa sababu mimi najua mapato ya Isiolo. We were the second last from the time devolution ilianza. Wa mwisho ni Lamu, inafuata na Isiolo. Hatuna rasilimali ya kutosha, mapato yetu ni kidogo. Kama uko na ujuzi na kama una roho ya kusaidia kaunti yako, my advice to you, be positive. Ingia kila mahali kama unajua kusaidia kaunti yako. Don't destroy, don't deconstruct your county. It is shameful for any leader. Shameful. Unatoa nguo ni kama mtu ambaye anavua nguo mbele ya watu wengine. This is your mother. Ni kama unavua mama yako nguo. Your county is your mother. Your county is the source of strength. It's not a point of weakness. Kwa hivyo kama unataka kuwa governor, unataka kuwa senator, unataka kuwa bunge, jenga kaunti yako kwanza kwa uwezo wako. You don't expect to govern your county while you are destroying it. It is shameful in the face of this country ya kwamba wewe ambao umepewa cheo na wananchi wako, every moment you get, you try to bring down your county. That is a shame. It's a shame. Mimi nimekuwa mwanasiasa, nimekuwa kiongozi wa kaunti hii. Wakati wa Yoya alichukua kitu kutoka mimi. Not a single day nimejaribu ku pull down kiongozi huyo. Not a single day. Na huyu gavana wetu, he did what the rest of us did not do. We were opponents. Karibu kura tumepata kiasi moja, but he looked for me so that I join hands tujenge kaunti yetu pamoja. Not any other leader has done that. I have not done it myself. So if a leader is positive, kwa hivyo mimi nikuwasihi kabisa, tafadhali, kama viongozi wetu wa MCAs hapa County Assembly, you have shown by example. You have shown what solidarity means. Wakati Mheshimiwa Lorot alipata ile accident, I was really amazed by the kind of solidarity you have shown. The rest of the leaders should do. Viongozi wa Isiolo, and I want to repeat this. Watu walete uhusiano mwema na wasaidie viongozi. These leaders, the governor and the women rep of this county, they are doing more responsibilities. Kwa bahati mbaya wabunge wetu wawili kwa afya walizoroteka kidogo, and they are the ones who are doing that responsibility. Don't put more burdens on them. Waweze kufanya kazi pamoja.
Kwanza kabisa ningependa kuunga viongozi ambao walizungumza hapa ya kwamba mahali hii Oldonyiro ni mahali katika kaunti ya Isiolo ambao ni strategic sana. Iko katikati ya kaunti ya Isiolo, kaunti ya Samburu na kaunti ya Laikipia. Na ni mahali ambapo tunajua hiyo barabara ya Lapsset ikitoka kutoka Lamu ipitie hapa Isiolo iende mpaka Turkana. Ni mahali ambapo tunaweza fanya agriculture ya kutosha hapa kwa sababu kuna maji ya kutosha katika Oldonyiro na itaweza kufeed Isiolo mzima kama tungeweza kufanya kazi kama hiyo.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.